Kwenye maisha unaweza ukaamini mara moja tu, lakini ukija kugundua kwamba ilikuwa ni feki, yani si kweli, unachotakiwa kufanya ni kuangalia nini ambacho kitatokea mbeleni ama baadaye. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza Sarah TZ, miongoni mwa watu ambao wameonyeshwa kabisa kuguswa ama kukerwa na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Sasa kikubwa ni kwamba nikukumbushe kwamba Sarah alikuwa ni demu wake Harmonize, ama alikuwa ni mtu ambaye anatoka naye kimahusiano kimapenzi Harmonize, na mwisho wa siku mambo akawa ni mengi kinoma noma pale ambapo Harmonize anatamba sana na Kajala Masanja. Lakini pia issue imekuwa nzito pale ambapo Nay wa Mitego alipozungumza na kuuliza kwamba je, sasa hivi Sarah yuko single, maana yeye anahitaji kukaa pale ama kuishi. Sasa mambo akawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake, huyu kazungumza hili, huyu kazungumza hili. Yote tisa, usisahau kusubscribe kupitia Kim Media. Asante sana kwa kuchagua, lakini pia nikuambie kwamba hili ndio chumba yako pekee ambalo unaweza kupata zile story zote kali, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG, si ndio? Sasa cha msingi kabisa hakikisha una subscribe, lakini pia kulike ni ruksa kabisa. Kama uta comment basi utakomentisha kinoma noma, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Nyuma kipaza naitwa Otman Roger. Asante sana kwa kuchagua Kim Media na karibu sana. Yes. Bana, siku hizi kulikuwa kuna story nyingi sana kuhusiana na mapenzi kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Mambo akawa ni mengi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo Kajala Masanja alionyesha kurespondi vizuri kabisa, yani kile ambacho alikizungumza Harmonize. Na mapenzi yao bana yameanza kama utani utani kutokana na kile ambacho alikifanya Harmonize pale ambapo alitunga wimbo ambao kwa namna moja ama nyingine washikaji wakaulinganisha wimbo ule pale na namna ambavyo Kajala alivyo. Yani kuna namna fulani hivi Harmonize alikuwa anazungumzia mwanamke ambaye alikuwa anampenda, namna ambavyo maudhui ya ile ngoma alivyokuwa anazungumzia, basi watu moja kwa moja wakasema kwamba ile ngoma ilikuwa inamlenga direct kabisa Kajala Masanja, na inawezekana kwamba mashabiki kwa 100% akahusika kabisa kusababisha Harmonize na Kajala wakaa katika mahusiano ya kimapenzi. Yes, na hii ilitokea baada ya mashabiki kuonesha kabisa huyu ambaye analengwa kwenye hii ngoma ni Kajala Masanja. Stories zikawa ni nyingi kila mwanaume. Kajala hakujibu chochote pale ambapo alizisikia hizo story, lakini muda mwingine alisema kwamba kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kilikuwa kinamuumiza na akawa kimya tu kwa muda mrefu. Sasa mchongo ukawa mzito pale ambapo Kajala Masanja mwenyewe akarespondi vizuri kabisa kwa Harmonize. Na nikukumbushe tu kwamba kwa mara ya kwanza kabisa kumuona Kajala Masanja basi ameelewa kile ambacho alikizungumza Harmonize ni pale ambapo aliposti wimbo mpya wa kwake Ibra ambao ulikuwa unajulikana kwa jina la Nimpende Nani. Sasa pale ndipo ambapo watu wakaamini kabisa hawa watu wawili, sasa safari yao ya mapenzi nzuri kabisa ikaanza. La mwisho wa siku mapenzi yao yakaingia dosari pale ambapo mzazi mwenzake Harmonize amzungumzia Mama Zuu pale ambapo alizungumza mengi sana kuhusiana na namna ambavyo wanakuwa naye yule Zuu kwenye matembezi yao, hususan katika ile tour ambayo ameianzisha Harmonize Da Club Tour, ambayo alikuwa anatembea sana na Zuu na nini na nini. Akawa amezungumza mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram na mzungumzia Mama Zuu. Sasa mambo akawa ni mengi kinoma noma, alimlaumu sana Kajala, lakini pia alionyesha kwamba kile ambacho anakifanya mshikaji Harmonize afuati utaratibu mzuri katika malezi ya watoto. Yaani kuna umri wa kumchukua mtoto na kutamba naye. Sasa mwisho wa siku mambo akawa ni mengi kinoma noma, lakini pia Mama Zuu alisema kwamba na akazungumza kwamba yeye Kajala Masanja inabidi aangalie kiundani kabisa, kwa sababu yule Zuu ambavyo anatembezwa kwenye zile tour, basi kuna namna fulani hivi ambayo anatakiwa aangalie, kwa sababu mtoto mdogo inabidi apate uangalizi mkubwa sana, ili mradi basi malezi yake yawe bora. Najua kwamba kuna issue za mtoto kuumwa, kuna issue za kumbadilisha nguo na nini na nini. Kwa hiyo akasema kwamba ingekuwa vizuri kabisa Harmonize angemtafutia Zuu dada wa kazi ambaye atakuwa anamwangalia vizuri na nini na nini. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kinoma noma, lakini mashabiki wa Kajala wakasema kwamba kile ambacho amekizungumza Mama Zuu kinawezekana kikawa si cha kweli, ama kinawezekana kwamba hakufikiria mara mbili mbili, kwa sababu namna ambavyo anaonekana Zuu sasa hivi akiwa na Kajala, basi anaonekana kila muda akiwa na tabasamu na nini na nini. Sijajua, japo inawezekana kwamba kuna picha ambazo zinaonyesha kwamba Zuu akiwa analia wanazificha, lakini karibia picha zote ambazo alikuwa anazipiga Zuu pamoja na Kajala, Zuu alionekana yuko na tabasamu kubwa sana. Kwa hiyo inawezekana tu Mama Zuu akawa na wivu wa kimapenzi ambao unampelekea kuzungumza hayo yote katika mitandao ya kijamii. Lakini pia nikukumbushe kuhusiana na issue ya kwake Nay wa Mitego kusema kwamba anaulizia kuhusiana na mahusiano ya Sarah, yani anaulizia sasa hivi basi Sarah kama yuko single na nini na nini, na yote alimlenga Harmonize kwa sababu Harmonize sasa hivi anaonekana yuko na Kajala Masanja. Kwa hiyo yeye na Nay wa Mitego anaonyesha kabisa miaka mingi sana alikuwa na mind sana Sarah TZ, lakini alishindwa jinsi gani ya kuingia kwa sababu alikuwa Harmonize. Sasa hivi akasema kwamba anauliza kwamba jamaa yuko demu yupo single, anazungumzia kwamba Sarah yuko single, na kama yuko single basi yeye akiingia hahitaji usumbufu, yani kwa sababu anaweza akapiga mtu. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo akawa ni mengi kinoma noma kwenye kile ambacho kinazungumzwa sasa hivi kati ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize, lakini pia hii issue ya Nay wa Mitego kumtaka Sarah, lakini pia imekuwa ni issue nzito kinoma noma. Na ukiangalia bwana Sarah ni mtu mwenye pesa zake, na vile labda ambavyo alikuwa ametendewa na Harmonize katika mahusiano ya kimapenzi, inawezekana pia sihitaji tena mpenzi mwingine mbongo. Sasa sijajua kwa Nay wa Mitego labda zile pesa za show zinaweza zikampelekea tena Sarah basi akarudi Bongo, ama namna fulani hivi ya mtoto wa Manzese anaweza akafanya Sarah TZ pia akawa yupo naye. Yes, sasa hivi nahitaji comment yako hapo chini. Unaonaje kati ya Harmonize pamoja na Kajala kapo yao, yani unaionaje? Lakini pia nipe maoni yako kuhusiana na kapo ya Nay wa Mitego pamoja na Sarah. Kwenye maisha unaweza ukaamini mara moja tu, lakini ukija kugundua kwamba ilikuwa ni feki, yani si kweli, unachotakiwa kufanya ni kuangalia nini ambacho kitatokea mbeleni ama baadaye. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza Sarah TZ, miongoni mwa watu ambao wameonyeshwa kabisa kuguswa ama kukerwa na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Sasa kikubwa ni kwamba nikukumbushe kwamba Sarah alikuwa ni demu wake Harmonize, ama alikuwa ni mtu ambaye anatoka naye kimahusiano kimapenzi Harmonize, na mwisho wa siku mambo akawa ni mengi kinoma noma pale ambapo Harmonize anatamba sana na Kajala Masanja. Lakini pia issue imekuwa nzito pale ambapo Nay wa Mitego alipozungumza na kuuliza kwamba je, sasa hivi Sarah yuko single, maana yeye anahitaji kukaa pale ama kuishi. Sasa mambo akawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake, huyu kazungumza hili, huyu kazungumza hili. Yote tisa, usisahau kusubscribe kupitia Kim Media. Asante sana kwa kuchagua, lakini pia nikuambie kwamba hili ndio chumba yako pekee ambalo unaweza kupata zile story zote kali, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG, si ndio? Sasa cha msingi kabisa hakikisha una subscribe, lakini pia kulike ni ruksa kabisa. Kama uta comment basi utakomentisha kina mwanoma, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Nyuma kipaza naitwa Otman Roger. Asante sana kwa kuchagua Kim Media na karibu sana. Yes. Bana, siku hizi kulikuwa kuna story nyingi sana kuhusiana na mapenzi kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Mambo akawa ni mengi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo Kajala Masanja alionyesha kurespondi vizuri kabisa, yani kile ambacho alikizungumza Harmonize. Na mapenzi yao bana yameanza kama utani utani kutokana na kile ambacho alikifanya Harmonize pale ambapo alitunga wimbo ambao kwa namna moja ama nyingine washikaji wakaulinganisha wimbo ule pale na namna ambavyo Kajala alivyo. Yani kuna namna fulani hivi Harmonize alikuwa anazungumzia mwanamke ambaye alikuwa anampenda, namna ambavyo maudhui ya ile ngoma alivyokuwa anazungumzia, basi watu moja kwa moja wakasema kwamba ile ngoma ilikuwa inamlenga direct kabisa Kajala Masanja, na inawezekana kwamba mashabiki kwa 100% wakahusika kabisa kusababisha Harmonize na Kajala wakaa katika mahusiano ya kimapenzi.